Tunawezaje kumzungumzia Savco kwenye production ya ambayo hii production ya video ya ngoma yetu ya Story?
Ya cha kwanza mimi, yani na watu wengi wa kuwashukuru, lakini siwezi kumsahau brother yule Savic.
Oh yeah.
Yule ni mtu ambao ameniokoa kwa kiasi kikubwa sana na alikuwa anataka jambo lile likamilike. Ila pia na mazingira tuliyopata kodi na nini tumepata kutokana na ofisi yake mwenyewe. Zilipitia changamoto nyingi kwa walio kwa location waliangalia mazingira, lakini brother alijaribu kunibeba kulingana mimi mwenyewe ni mtu hapa na kila kitu anataka mambo yakamilike fresh, mambo yakaenda sawa, lakini yule brother ana moyo mwingine tofauti na watu wanavyozania.
Oh yeah.
Yeah, ni mtu ambaye anatoa support sana na ni mtu ambaye anapenda sana haya mambo tunayofanya sisi.
Oh yeah.
Yeah.
Kwenye video kuna locations zinaonekana kama jela.
Ndio.
Watu walikuwa wanajiuliza vitu vingi sana kwamba inawezekana kuna sehemu tumegushi na nini, yani haionekani kama jela.
Sema hiyo jela.
Alafu jela yenyewe mshikaji ambaye yuko jela anaonekana amepiga panki.
Yeah.
Na tunavyojua jela bana ni kipara, kuwa na nywele ni ngumu.
Oya. Jela ni kipara.
Huoni kama director alitukosea hapa?
Yusuf bana.
Alishindwa kututendea haki.
Changanya sana.
Hapana, kitu ambacho natakiwa watu wajue, hichi tunachofanya sisi ni sanaa, ila sio kitu live.
Sasa tunawakilisha uhalisia.
Ndio nakwambia tunawakilisha, lakini bado kwenye uhalisia wenyewe hatujafika. Kwa hiyo hata ningenyoa kipara, ningefanyeje, bado kuna vitu vingemisi tu. Maana mimi cha kwanza sio mfungwa kweli. Ila ni mtu ambaye nilikuwa naigiza.
Unatuweka sawa hapo.
Yani mimi sio mfungwa kweli.
Yaani wewe ni mfungwa kwenye video.
Yani mimi ni mfungwa kwenye video na kwenye kitu tunachoongelea.
Sasa ndo kwenye video ndo tulitaka uwe na uhalisia.
Ndio tunataka tuone sasa.
Yani bado unaona hata huyu askari aliyokuwepo bado msingesema huyu sio askari kweli, mngetaka askari magereza mnayemjua nyie ambao yuko jela, ambao ingekuwa ni ngumu kumpata. Kwa hiyo ina maana tunajaribu kufuatia vile vitu ambavyo tunavimaanisha.
Johnston bwana. Johnston bwana.
Sema kweli namuona huyo askari, namuona.
Wewe unaangalia, unaona kama nguo haijapigwa pasi.
Unamuona?
Namuona huyo askari anatuchanganya sana huyo askari.
Yeah.
Anyway, sawa.
Ndio hivyo.